Nadhani kila kitu kitakaa sawa.
Hapo.
Jamani.
Joshua, nakupigia samani kidogo.
Yaani haiwezekani mimi dada yangu apewe ujauzito, alafu mumtelekeze, alafu mimi ndio nilee.
Wewe, mimi ndo nimekupa hiyo mimba. Sasa kwangu unakuja kufoka foka, yaani unanifokea mimi ndo nimempa hiyo mimba.
Sio kwamba nafoka, nisikilize bro, sawa? Haiwezekani mpwa wako ampe ujauzito dada yangu, alafu amekimbia. Maana yake nini sasa?
Hapa ni nyumbani kwangu. Kama umekuja nikusikilize, ongea sauti ya chini. Kama umekuja kufoka, toka kwangu. Haya, unaongea sauti ya chini au unatoka kwangu?
Naongea sauti ya chini.
Haya, shida yako ni nini?
Ni huu ujauzito.
Umefanyaje?
Huu ujauzito
Kama unafoka toka kwangu. Ujauzito umefanyaje?
Ni wa mpwa wako.
Daking. Kwa hiyo huyu ni
Ehe, ndio huyu hapa. Ni huyu huyu.
Wewe. Nakwambia mara ya mwisho kwangu waga hawafoki.
God have mercy upon us.
Maana.
Huyu ni mwanafunzi?
Hapana.
Kwa hiyo ni raia mwema. Wewe hiyo mimba ya nani? Una uhakika ushawahi kulala naye?
Ndio.
Lakini ushawahi kulala na huyu binti?
Kidogo tu, mara hii.
Nakuuliza, ushawahi kulala na huyu binti?
Mara moja tu.
Haya, ndio uliyempa mimba. Haya, mama, mume wako ndo huyu sasa. Haya, nenda naye ndani, ushaoa. Nisikize vizuri. Mdogo wako ndo ameshaolewa. Hatutaki mimba ikose baba.
Sasa kwa utaratibu gani sasa?
Usinifokee. Sitaki mimba ikose baba. Sawa. Cha msingi hapo ni wewe useme mahali ni shingapi.
Sasa mahali lazima tufuate utaratibu.
Ataolewa bure. Sema mahali shingapi?
Milioni 3.
Milioni 3. Haya, sawa, nenda.
Kwa hiyo kumbe hata hela yenyewe hamna.
Mwache ajichange change, akipata atawaletea. Oya. Halo? Joshua. Sawa, nakuja sasa hivi hapa.